Ya kwako. Karibu sana.
Asante sana.
Tumeona TASAF mmekuwa mmoja ya wadau ambao mmeshiriki katika miaka 20 ya bodi ya mkopo ya elimu ya juu hapa Tanzania. Tumeona Mwanza tumepata upendeleo wa hali ya juu kweli kweli. Maadhimisho yamefanyika kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Tunafahamu kuhusiana na TASAF. Kwanza kabla ya hayo yote tukufahamu majina yako nani, na utuelezee pia TASAF ni nini na kazi kubwa ya TASAF ni ipi hasa?
Ndio. Asante sana. TASAF, majina yangu naitwa Samson Kagwe.
Ndio.
TASAF ni mfuko wa maendeleo ya jamii ambao unaendelea kutekeleza majukumu ya kiserikali ya kuhakikisha ya kwamba inapambana na kutokomeza wimbi kubwa la umaskini.
Yes.
Kama ambavyo tunafahamu, tangu nchi yetu ilipopata uhuru, Mwalimu Nyerere alisema ya kwamba sasa ni wakati wa kupambana na maadui wakubwa watatu ikiwemo na umaskini. Sasa serikali imekuwa ikiendelea na juhudi hizo za kuhakikisha ya kwamba inapambana na umaskini wa mwananchi mmoja mmoja pia, na hivyo ikapelekea kuanzisha mfuko wa maendeleo ya jamii ambao unajulikana kama TASAF, ambacho ni kifupisho cha maneno ya Kiingereza Tanzania Social Action Fund.
Aha, ndio tukapata neno TASAF.
Ndio tukapata neno TASAF.
Okay.
Kwa Kiswahili tutasema ni mfuko wa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba unaendelea kusimamia shughuli za serikali za kupambana na umaskini.
Okay.
Yeah.
Kwa nini mmekuwa sehemu ya bodi? Kwa nini mmekuwa sehemu kwenye maadhimisho haya ya bodi ya mikopo? Nyinyi mnaingiaje hapa?
Asante, nitaanzia mbali kidogo. Mfuko wa maendeleo ya jamii, malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwanza inahakikisha miundombinu bora ya utoaji wa huduma za kijamii kama afya na elimu inakuwepo na inaboreshwa. Hivyo TASAF inashiriki kuhakikisha ya kwamba inasapoti upatikanaji wa miundombinu kama majengo ya zahanati, madarasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata nafasi ya kupata elimu au huduma za afya. Lakini TASAF pia inasapoti kundi la kaya maskini au kundi la jamii ambao wanaishi maisha duni kwa kuzipatia ruzuku ya kwenda moja kwa moja kwenye kaya hizi ili kuweza kupata mahitaji yao ya msingi.
Ndio.
Mahitaji yao ya msingi ni pamoja na kuhakikisha kaya hizi zinaweza kupeleka watoto wao shule, kupeleka watoto wao kupata huduma za afya, lakini pia kaya kama kaya kupata mahitaji ya msingi kwa ajili ya chakula, malazi na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini ruzuku hii ina masharti. Ruzuku hii ina masharti. Ile kaya inapokuwa imetambuliwa na kuingia kwenye mpango, inapewa masharti ili iweze kupata ruzuku hii. Na lengo la masharti haya sio kumkomoa mtu au kumkomesha, ila ni kuweza kutengeneza tabia ya kuwa endelevu, hata kama TASAF itakapofikia ukomo, basi ile kaya iweze kuendelea kuwa na tabia hiyo ya kupeleka mtoto shule au ya kupeleka mtoto kupata huduma za afya. Ndio maana inapewa masharti ili kuweza kupata ruzuku hiyo. Kwa maana hiyo, kaya hizi zikishaingia tu kwenye mpango, inatakiwa kuhakikisha kama kaya ina watoto wanaotakiwa kwenda shule, basi wale watoto lazima waende shule ili waweze kupata ruzuku hiyo. Kama kaya ina watoto ambao wanatakiwa kwenda kupata huduma za kliniki, kwa maana ya kwamba watoto chini ya miaka 5, kaya hiyo inatakiwa impeleke mtoto huyo na ndiyo itapata ruzuku hiyo.
Yeah.
Mwisho wa siku ni kuweza kuwa na rasilimali watu yenye afya bora, lakini pia rasilimali watu ambayo imepata elimu bora na ya viwango ambavyo vinaridhisha. Na TASAF inamhudumia mtoto huyu kwa huduma ya elimu, kwa maana ya kwamba kuanzia ngazi ya chekechea mpaka kidato cha 6 ndiyo kaya itahudumiwa na TASAF kwa kiwango hicho cha elimu.
Sawa sawa.
Sasa huyu mtoto anapofika kidato cha 6, kwa muda wote huu ile kaya imehudumiwa na TASAF kuhakikisha mtoto huyu anasoma Sasa ndio unakuwa ukomo wa TASAF kama taasisi. Na baada ya hapo sasa TASAF iliingia makubaliano na wenzetu wa bodi ya mikopo kuhakikisha ya kwamba tunapompeleka kwao basi wao waweze kuendelea kumhudumia kwa kuhakikisha ya kwamba anapata mkopo 100%.
Mm. Okay. Mm.
Na hata watoto hawa ambao wanakuwa wamefaulu na kujiunga na vyuo vya kati, vyuo vikuu, wanapoomba mikopo ile kuweza kupata mkopo bodi ya mikopo, basi mojawapo ya maswali kwenye mfumo ule wa bodi ya mikopo kuna swali ambalo mtoto ataulizwa, je, unatoka kwenye kaya ambazo zinafadhiliwa na TASAF? Akishasema tu ndio, maana yake ule mfumo wa bodi ya mikopo na mfumo wa TASAF vinasomana. Kwa hiyo yatakuwa tayari ameshakuwa recommended kwa ajili ya kuweza kupata mkopo 100%. Na mwisho wa siku tunaamini ya kwamba mtoto huyu akifanikiwa akamaliza masomo yake ya chuo kikuu, tayari ile kaya itakuwa imekombolewa kutoka kwenye lindi la umaskini, hata kuwa sawa na mtoto ambaye hajafanikiwa kwenda chuo kikuu.
Mm.
Kwa maana hiyo, kiufupi tu tuseme namna ambavyo tunawasaidia hawa watoto kutoka kwenye kaya hizi za walengwa, maana yake ni kuweza kuwa na maendeleo endelevu ngazi ya kaya, kwa kuhakikisha ya kwamba tunapata rasilimali bora ambazo ina afya bora na ambao pia wamepata elimu katika nyanja mbalimbali.
Mm. Okay, safi sana. Utaratibu ukoje kwa kila mwaka huwa mnaingiza kaya mpya ambazo zina uhitaji?
Utaratibu wa namna ya kuweza kuingia kwenye mpango huwa ni kila baada ya miaka mitatu.
Mm. Okay.
Kila baada ya miaka mitatu tunaingiza kaya nyingine tena kwenye mpango, na kaya hizi zinaingia kwenye mpango kupitia mikutano mikuu ya mtaa kwa majiji na manispaa, na kwa halmashauri za pembezoni kupitia mikutano mikuu ya kijiji.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa maana ya kwamba TASAF kupitia halmashauri zetu inatoa taarifa ya kwamba sasa ni wakati ambao tunatakiwa kuingiza wananchi wengine kunufaika na mpango huu.
Mm.
Viongozi wa vijiji wanaitisha mikutano mikuu ya kijiji. Kupitia ile mikutano mikuu ya kijiji, wananchi wenyewe ndio ambao wanatakiwa kusema sifa za umaskini kwenye kijiji chao au mtaa wao.
Mm.
Japokuwa kuna vigezo vya umaskini vya jumla, lakini vigezo hivi vya umaskini vya jumla vinatofautiana kutoka sehemu moja na nyingine.
Mm.
Kwa mfano, vigezo vya jumla ni kama makazi duni, kaya kushindwa angalau kupata mlo mmoja kwa siku, kaya kushindwa kupeleka watoto wao shule, lakini kaya kushindwa kumudu kupata mahitaji ya msingi. Sasa unaweza ukatumia labda kigezo cha kaya kuwa na makazi duni kama kigezo cha jumla, lakini ukienda kwenye jamii za wafugaji, makazi duni ni swala la kawaida.
Mm.
Unaweza ukakuta mwananchi ana kundi la ng'ombe hata 1000, ila unaona makazi yake yako duni.
Uh-huh. Ni duni.
Sasa ukienda na kigezo kama hicho, unaweza ukajikuta mtu ambaye ana ng'ombe 1000 anaingia kwenye mpango.
Eh.
Ndio maana TASAF ikasema wananchi wenyewe waweke vigezo ambavyo wanaona ya kwamba kwenye jamii yetu hapa maskini yukoje.
Eh. Okay.
Wakishaweka vile vigezo sasa wanaanza kutaja mtu mmoja mmoja ambaye ana sifa za umaskini kama zile walizoziweka wao.
Mm. Za umaskini. Okay.
Na wakishapata ile orodha wakiwataja, basi wataalamu waliotumwa kwenda pale kusimamia zoezi watakwenda kutembelea kaya moja baada ya nyingine ili kuona kweli hivi walivyovitaja au watu waliowataja ni sahihi, na watu hawa watachukuliwa taarifa zao.
Mm.
Tunatumia mfumo maalum, zitakwenda kuchakatwa. Zikishachakatwa, basi tutapata orodha ya mwisho ya watu ambao watanufaika na mpango huu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba uongozi wa kijiji na wananchi pale wakionyesha ushirikiano mzuri, tutapata kweli kaya ambazo zina sifa na vigezo kama ambavyo wamebainisha, ili kuweza kuhakikisha kwamba kijiji chao au mtaa wao ikiwezekana tunapunguza au kuondoa kabisa watu ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi.
Okay. Safi. Natamani kufahamu kwamba hizi pesa ambazo mnazipa hizi kaya, Wengi wanalalamika ni pesa kidogo sana ambazo ni kama mtu anakula siku mbili imeisha.
Ya, ni kweli kwangu mimi na wewe zinaweza zikaonekana ni pesa kidogo, lakini kwa uzoefu ambao tumekwenda field kule ambapo wanaishi hawa wananchi, kuna kaya ambayo unaweza ukakuta wamelala njaa, wamelala njaa kabisa, hawajaweza kupata chakula.
Mm. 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 Yeah. Ni kweli.
Kuna kaya ambayo unakuta unaisha mwezi haijaweza kupata shilingi alau 1000.
Mm. Yes.
Sasa kaya kama hii ambayo ukiipelekea kiwango cha chini shilingi 24,000 kwa mwezi, sio fedha ndogo.
Mm. Yeah. Mm. Ni kweli.
Ila kwangu mimi na wewe mfanyabiashara, mtumishi wa umma ambaye umezoea fedha inapita nyingi mkononi mwako, unaweza ukaona ni kama fedha ndogo kwa mahitaji yako ya msingi.
Mara kwa mara. Mm.
Lakini kwa kaya ile ambayo ina hali ngumu, ni fedha ambayo ni kubwa na inawatosheleza na wanaweza wakaweka mpaka akiba, kwa sababu kanuni za uchumi zinasema kadri unavyopata ndio matumizi yako pia yanaongezeka.
Mm. Kweli. Yeah.
Kwa hiyo sasa kama wewe una kipato kikubwa, ina maana utakuwa na mtizamo pia wa matumizi makubwa.
Mm.
Ila kwa ile kaya ambayo ina kipato, inaanza kwa kupata kipato cha kawaida, itakuwa na matumizi ya kawaida.
Okay. Mm.
Na wengine tukienda field wameenda mbali mpaka wamejenga kwa kupitia hii fedha ambayo sisi unaweza ukaiona ni ndogo, kwa namna ambavyo wamewekeza na kuizidisha, na tunaweza tukasema wameifanyia multiplier effect, kwamba kitu kidogo amewekeza.
Mm. Mm.
Kuna ambao wameanzisha miradi ya ufugaji, mtu ameanza na mbuzi wawili, mbuzi watatu, na mbuzi ni bei ya kawaida tu, ila kama tunavyojua mbuzi anazaa kwa mwaka mara mbili.
Mm. Mm.
Kama ameanza na mbuzi wawili, ndani ya mwaka anaweza kuwa na mbuzi 6 mpaka 8.
Yeah.
Kwa hiyo akiwauza hawa mbuzi anapata ng'ombe, akiuza ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo hizi kaya kupitia hii fedha ambayo unaweza ukaona ni ndogo, imeweza kufanya mambo makubwa ambayo hata mimi labda kama mtumishi sijaweza hata wakati fulani kuyafanya, lakini kupitia hizi hizi fedha ambazo serikali inazitoa, kaya hizi zimefanya mambo makubwa, hata kusomesha watoto mpaka ngazi ya chuo kikuu.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Tumekuwa na watoto ambao wamemaliza chuo kikuu kupitia kutoka kwenye hizi kaya ambazo zilikuwa zinasaidiwa na TASAF, wametoa shuhuda zao, na wale watoto wameenda kuwa sasa chachu ya mabadiliko ya kaya zao.
Mm. Okay, safi sana. Tuko na Bwana Samson kutoka TASAF, angalau akitupitisha mawili matatu kufahamu vile TASAF imeendelea kuwa msaada mkubwa sana kwa kaya na watoto ambao wa shule ambao wanasoma lakini wanatokea kwenye kaya ambazo hazina uwezo wa kumudu. Samson, kumekuwepo na kasumba ama tabia fulani hivi ambayo inafanyika kupitia hizi pesa za TASAF ambazo huwa zinatolewa. Hususan kumekuwepo na malalamiko kwenye uongozi wa serikali za mitaa, serikali za vijiji, zile pesa unakuta zinakuwa ziwafikii walengwa 100%. Naomba utoe wito kwa ajili ya hizi serikali za mitaa ambazo viongozi hawa ambao wamekuwa sio waadilifu.
Ya, ningependa kuomba, nia ya serikali ni njema sana ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wake wanaondoka kwenye lindi la umaskini, na mpango huu kama ambavyo tumekwisha kuona ni mpango shirikishi kutoka ngazi ya jamii.
Mm. Ndio. Mm.
Ni mpango ambao uko wazi, kila kitu kinafanyika kwa uwazi kupitia mikutano ya jamii.
Mm.
Sasa tungeomba viongozi ambao wako ngazi ya chini kabisa, viongozi wetu wa mitaa, kuweza kuhakikisha ya kwamba wanasimamia taratibu zote za kuweza kuhakikisha ya kwamba kunakuwa hakuna malalamiko yoyote, na kuhakikisha pia kila mwananchi anapata fedha yake kwa wakati. Serikali ikaweka utaratibu mzuri kabisa wa malipo kwa njia ya kielektroniki, kwa maana ya kwamba mlengwa anapata fedha yake moja kwa moja kutoka TASAF makao makuu kwa njia mbili.
Mm. Mm.
Njia ya kwanza, kama ana simu ya mkononi, basi ili fedha itaingia moja kwa moja kwenye simu yake ya mkononi.
Mm. Mm.
Kama ana akaunti au anafunguliwa akaunti, na wenzetu wa benki tumeshirikiana nao vizuri kabisa, wametengeneza akaunti maalum kwa ajili ya walengwa wetu wa TASAF ambazo hazina makato yoyote yale, ili kuweza kuunga juhudi za serikali kupambana na umaskini.
Mm. Mm. Mm.
Fedha hizi zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti za walengwa.
Mm.
Kwa hiyo serikali imejaribu kuminya mianya ya upotevu wa hizi fedha kwa njia kama hizo, lakini bado kuna wananchi wachache ambao unakuta ni wazee sana, kuweza kutumia simu ni changamoto, kuweza kwenda benki pia ni changamoto. Wananchi hawa bado wanalipwa mkononi. Kwa hiyo tungeomba viongozi wenzetu ngazi za jamii, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, kuhakikisha ya kwamba wanawasimamia vizuri wananchi hawa, kuhakikisha ya kwamba wanapata fedha zao na kuziwekeza kama ambavyo serikali ilikusudia.
Yeah.
Tunaona kuna vikundi walengwa hawa wameweza kujiunga kwenye vikundi mbalimbali vya uzalishaji mali, wavisimamie vikundi hivi, kwa sababu tunatambua ya kwamba viongozi hawa ngazi za chini, mwenyekiti wa kijiji ndio walezi wa vikundi vyote vya kijamii ngazi ya vijiji au mitaa yao. Kwa hiyo tungewaomba wahakikishe ya kwamba wanavisimamia vizuri ili kuweza kupata sasa maendeleo endelevu.
Okay.
Serikali inatoa fedha ni nyingi sana, hivyo basi wahakikishe ya kwamba wananchi hawa wanasimamiwa ili waweze kuondoka kwenye lindi la umaskini uliokithiri.
Safi. Mpo pia pale kwenye banda.
Yes.
Bila shaka mtu akifika pale anapata elimu ya kutosha, si ndivyo?
Kabisa.
Tumweleweshe mtu akifika na leo ndo mwisho kwenye haya maonyesho kwenye kilele cha miaka 20 ya bodi ya mikopo.
Ndiyo.
Mtu anafikaje kwenye banda lenu na akifika pale anapata nini hasa?
Maonyesho haya yako kwenye viwanja vya Furahisha katika jiji la Mwanza. Ukifika kwenye viwanja hivi, banda letu la TASAF liko jirani kabisa na banda la bodi ya mikopo. Ukitoka tu banda la bodi ya mikopo, banda linalofuata ni banda la TASAF. Kwa maana hiyo, ukifika kwenye banda lile la TASAF utapata elimu zaidi namna gani kaya hizi zinaingia kwenye mpango huu, lakini pia kwa wale wanafunzi ambao wako kidato cha sita, kidato cha nne, watapata elimu zaidi namna gani TASAF inaweza kuwaunganisha na bodi ya mikopo kuhakikisha ya kwamba wanapata mkopo 100% ili mradi wawe wanatoka kwenye zile kaya ambazo zinaendelea kuhudumiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Okay, sawa. Samsoni, mimi nikushukuru sana, muda wetu sio rafiki sana.
Asante sana.
Safi sana kwa kuja kusema na sisi angalau kwa haya ambayo yapo kwenye jamii zetu na umuhimu na ushiriki wenu kwenye maadhimisho haya ya miaka 20 ya bodi ya mikopo. Natamani kufahamu zaidi, kupata shule zaidi, basi maelekezo ameyatoa hapa Samsoni.
Yeah.
Unaweza ukafika pale Furahisha leo ukafahamu zaidi. Unatamani familia yako ingie kwenye huu mpango, na unajua sasa familia yako kidogo haina uwezo, fika hapo upate elimu sahihi na ujue namna gani unaweza mkaingia kama familia kama mnapitia changamoto hiyo. Mchaka mchaka imeishia hapa Ijumaa ya leo. Kwa niaba ya wote, Florencia Peter, mimi ni Pasco Kadushi, Jembe DJ is D, kuhakikisha kuanzia ile Jumatatu mpaka Ijumaa mziki mzuri umeusikia. Leo ni siku ya wapenda nao, leo ni siku ya wapenda nao. Umeandaa chochote kwa ajili ya mpenzi wako ama usiku wa kuamkia leo? Umekutana na SMS ndefu kweli kweli akisema mwezi kuendelea tena ama inakuwaje? Sisi tukutakie siku njema, sherekeni vyema kabisa. Mungu awalinde, awabariki. Naitwa Pastor Kadushi PK. Kunapo majaliwa tukutane Jumapili kwenye Jembe Gospel. Tutakuwepo hapa na mambo mengi kweli kweli, tukizungumza yaliyo mengi hususan ya kumtukuza Yesu Kristo. Uwe na wakati mwema. Mungu wa mbinguni akubariki. Baki na sisi.